Matukio ya kutisha yanaweza kukutisha, hatukatai. Lakini je, hivi unajua ni kwa nini unatishika? Iko hivi, siku hiyo ilikuwa ni siku iliyotulia, mara ghafla vitimbwili vikaanza kuwatokea binadamu hao. Lakini kumbuka, matukio yote haya yanawatokea binadamu katika maisha halisi na wala sio movie. Lakini matukio yote haya tutawapa watu watakao like video zetu na kushare katika magrupu mbalimbali ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Enjoy. Ilikuwa ni siku iliyotulia, vijana hawa walikuwa wanapata chakula cha usiku, na ndipo kijana mmoja akaona arekodi kwa ajili ya kujifurahisha tu. Mara ghafla wakanasa kitu ambacho hawakutarajia.
It should be because you swerved or you're driving too slow or too fast.
What did you do?
I didn't do anything. Did that just snap right now?
Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina H King Polyglot. Alishangaa kumwona binti yule anamuuliza mwenzake kwa nini kavunja glasi, lakini walipokuja kuangalia waligundua kwamba glasi ilivunjwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani.
It should be because you swerved or you're driving too slow or too fast.
What did you do?
Kwa sisi tulifikiria kuwa hapo kuna namna, kwa sababu haiwezekani glasi ijivunje namna hiyo, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe tuone, sijui unafikiria nini kuhusu hilo. Ilikuwa ni mwaka 1978, ilimuonesha binti moja alikuwa anaimba katika ukumbi mmoja huko Marekani. Mara ghafla mambo ya ajabu yakaanza kutokea. Inasemekana kwamba binti yule alipokuwa anaimba kuna baadhi ya watu walipoteza maisha yao eneo hilo, lakini video yetu haikufanikiwa kurekodi watu hao. CCTV kamera hii ilifanikiwa kurekodi chombo cha ajabu kilichotoka huko mawinguni huku kikiwa kinaelea, lakini chombo hicho kilikuwa hakijulikani kimetokea wapi. Sijui umeona chombo hicho, angalia vizuri. Chombo hicho hakikujulikana ni chombo cha namna gani kwa sababu kilikuwa kina umbo kama la jellyfish. Lakini baada ya kuonekana chombo hicho, eneo hilo lilifungiwa haraka kwa sababu hawakujua kitatokea nini. Kiumbe hichi kinakutazama wewe. Ilikuwa Januari mwaka 2020. Kuna kijana mmoja ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Caro on Video. Alinasa kiumbe cha ajabu ambacho hakuwahi kukiona katika maisha yake. Siku hiyo alikuwa nyumbani kwake, mara ghafla akaanza kusikia nyuma ya nyumba kuna kiumbe kinapiga makelele, na ndipo akazunguka kwa ajili ya kukiangalia kiumbe hicho. Kiumbe alichokiona kiukweli kinatisha. Je, ni kiumbe cha namna gani hicho? Au ni wale viumbe wanaojulikana kwa jina la alien? Sasa sijui na wewe unasemaje? Kijana yule alipokiona kiumbe kile, na ndipo akachukua mti kwa ajili ya kukirushia angalia kitafanyaje. Alipokirushia kiumbe kile kilistuka, na ndipo kikaamua kupanda juu ya nyumba na kupotelea huko kusikojulikana. Je, ni kiumbe cha namna gani hicho? Au ni viumbe wanaojulikana kwa jina la alien wanaotoka katika sayari za mbali?
Kuna kijana mmoja anajulikana kwa jina la William David anasema kwamba katika video yake aligundua kuwa kuna kiumbe ambacho ni cha tofauti.
Activity there.
Alishangaa kuona kama kivuli cheupe kikipita kwa haraka na kupotea.
Do
Je, na wewe unafikiria nini hapo? Ni jini ama ni mwanga tu wa dirishani? Tunasubiri maoni yako. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe kwa maana matukio ya kutisha yako mengi sana, hayawezi kuisha leo wala kesho. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.